Richard.
Halo Alice, umeamkaje?
Salama, kuna nini?
Ni kwamba hali sio nzuri kwa sababu mke wangu kaondoka jana jioni. Sasa leo sitaonekana kazini kwa sababu nataka niende polisi nikafuatilie.
What? Siamini. Kwa nini ameamua kuondoka?
Yeah, it's a long story, ila kwa sasa jaribu kufika kazini mapema, wajulishe staff members wengine kwamba sitaonekana pale.
Nitafanya hivyo.
Okay, asante, nashukuru.
Okay, bye. Let me call Deborah. Tell her what happened. Mke wangu ameondoka na kuniacha.
Hello?
Good news, good news.
Kuna nini? Niambie.
Hey, my friend, ni kwamba Lisa ameondoka jana kumwacha Richard.
Acha masiara yako.
Trust me. After work, come to my place so we can discuss what's gonna happen next.
Okay, nitakuja jioni.
Okay, I will be waiting for you. And then don't forget my money. Eh?
Usiwe na shida na hilo.
Okay, baadaye basi.
Okay, bye.
Just eat one bread and then go at work. Then na huyo ameachwa na mke wake atajiju. Hayanihusu.
Wewe rafiki yangu, nashindwa nini cha kuongea. Kwa nini mke wako amechukua uamuzi kama huu?
Yeah, unajua wanadamu wengine, binadamu wengine, yani hawana moyo wa subira. Sasa hawa wanawake hawa, unaona wana. Wakati mwingine sasa wanakuwa wepesi sana kuchukua maamuzi ya haraka haraka.
Haujui kwamba hata nchi hii inawasukuma wanawake kuvunja ndoa zao bwana?
Ya, hiyo ni kweli rafiki yangu. Hiyo ni kweli, ni kweli kwa sababu hiyo jana alipoondoka alisema maneno mengi eti sijui na mzazi mwingine atakaye nijali kukuzidi wewe.
Anamaanisha Centrelink sasa.
Yeah, of course, alikuwa akimaanisha Centrelink.
Sasa unajua yuko wapi?
Yeah, nimejaribu kufuatilia fuatilia leo hii asubuhi, nikaenda polisi huko. Umeshaona? Sasa polisi wakaniambia kwamba yani kesi wanayo iko mikononi mwao, unaona? Na wakanionya tu nisije nikathubutu kupasogelea pale anakoishi. Yaani hata kama nikigundua sehemu anakoishi nisije nikapasogelea. Nikisogelea pale kama mita 100 hivi, au hata kama nisipoenda kwake tu nikigundua, yani tukikutania sehemu yoyote ile nikimsogelea mita 100 tu ananitia polisi naingizwa ndani.
Rafiki yangu, naona hii issue ilikuwa imepangwa vizuri. Vipi mpango wa harusi? Mbona kwa tumeshaandaa nini eh?
Ah, ni jambo la kusikitisha rafiki yangu. Lakini inavyoonekana kama unavyosema, issue yenyewe ilikuwa imepangwa vizuri, ilikuwa imepangwa. Na kuhusu harusi, sina jinsi nifanyeje? Sina jinsi, nitajaribu kucancel kila kitu na wale waliotoa michango yao nitawarudishia tu pesa zao.
Vipi, utaweza kuishi bila mke kweli?
Mimi ni mtu mzima. Siwezi nikaishi bila mwanamke. Nafikiri na wewe unaelewa. Nitajipanga tu nione kitu gani cha kufanya.
Na macho ya watu utakimbia wapi?
Mimi mtoto wa kiume rafiki yangu Steve, mtoto wa kiume nitajaribu kupiga moyo kunde na yote tu nitayavumilia tu, ila kwa sasa nimeona tu niandike barua kazini ili niombe uhamisho kidogo, wanihamishe waniweke sehemu nyingine. Hiyo itaweza kusaidia kidogo kurecover.
Kuna mtu anagonga mlango. Oh my God, come in, come in, come in.
Celebration.
Okay.
I want to make songs that motivate people.
Oh, wow. Ni hatari.
Tell them my story, story. From nothing to something. I just wanna see the sunshine tomorrow. People, people, pray for my downfall, even though I walk through the valley, the shadow of death. I feel.
Nimechoka, umetoka mbali.
Ah, dada yangu ulifanyaje?
Pale pale umempigia simu yule mwanamke. Ndio mama akakamilika na kuaminia. High five.
Na mimi nilinyosha ile sauti kama Wasamoa. Nikajisema Amurena from Samoa. Hapa hapa niliona ule mwanamke kabisa na jiseti karibu kwenda. Eva. Asante dada yangu.
Sasa tusipoteze muda. Nipe changu.
Okay.
Si unajua akijagundua kama mimi nilihusika huyo uhusiano mimi na wewe na Richard, nitapoteza kazi yangu.
Oh. Ndiyo. Ah, dada yangu sijali.
Nakuaminia shoga.
Sana. Hivi Richard ndo wangu. What is it? Money too. Money, njoo hizo. Na zingine pale. Hey. Yeba, nashukuru sana.
Mimi nikusanye, hata mtu akija asije kuniuliza nimetoa wapi hizi pesa. Ni nyingi sana.
Oh.
Na tena
Mm.
nitakuwa nakufuata huko Thailand next year. Na China, Dubai, pote pale pale penye kila siku naenda.
Ah. Ah.
Nitakuwa nakufuata.
Ah, kufanya nini?
Kufanya business. I want to be a business woman.
Ah, yeah, nyi watu wa maofisi jamani, ile kazi hawezi.
Nitajua, usijali. Me, I can do anything for money.
Really?
I'm serious.
Business woman.
Mhm.
Okay. Sasa unanishauri mimi nifanye nini?
Kwa sasa inabidi watch for 2 weeks.
Mm.
Kwa sababu kimwingilia hivi anaweza kawa na mashaka na wewe.
Kweli?
Mi nitakuwa nafuatilia pale pale ofisini. Usijali.
Okay, wazo zuri.
Na tena usifanye kitu kabla ya kunijulisha mimi.
Wazo zuri dada. Nashukuru sana.
Okay.
Asante.
Okay. Thank you so much.
Yeah.
So we can go out now as I say you're gonna take me for dinner.
Oh yeah, celebration start now.
Okay. Let me change.
Okay, I'm waiting.